A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu hii, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze kitu ambacho kinasema lihulaki dhalim fil mahil basri, kumuangamiza adui aliyekudhulumu kufumba na kufumbua. Yani mtu ambaye amekufanyia dhulma, umemkopesha pesa na hataki kukurejeshea pesa zako makusudi tu. Mtu ambaye amekudhulumu chochote, nyumba, kakudhulumu shamba, kakudhulumu gari, kakudhulumu chochote kile katika hii dunia, basi na kila ukimwambia nipatie cha kwangu, wengine hakupi na anakwambia kabisa kwamba sina mpango wa kukulipa. Sasa ewe ndugu yangu, leo tunakwenda kukufundisha hili jambo. Haujaachwa nyuma na ulamaa. Wanakufundisha namna ya kujitetea mbele ya Mola wako, ili mradi uweze kurudisha haki yako na kurejesha mali yako kwa dhalimu na adui, katika sistimu ya kumuadhibu kabisa na kumpa adhabu kali kwa yule ambaye amekudhulumu. Lakini nataka nikwambie ni kwamba iwe umedhulumiwa kweli, sio mmedhulumiana. Sio tena wewe kuna siku uliwahi kumdhulumu na yeye kalipisha kisasi, basi wewe ikakuuma sana. Hapana, amekudhulumu haki yako na wala wewe hujawahi kuwa na haki yake ya msingi. Na kila unavyojitahidi kutaka kuirejesha haki yako, musika hataki kuirejesha haki yako. Hichi ninachokupa leo ni kwenda kumuangamiza, kumuadhibu. Maana yake unakwenda kumuadhibu aliyokudhulumu haki yako. Kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kujua kwamba adhabu ninayoipata ni kwa sababu nimedhulumu haki ya mtu. Kwa hiyo nifanye juhudi niweze kuirejesha haki ya mwenyewe. Na aidha, kabla ya kuanza darasa letu insha Allah, naomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu usiache kwenda kusubscribe ili mradi uendelee kujifunza mambo mengi katika mambo ambayo tumeweza kukuwekea katika chaneli zetu. Kwa hiyo kichwa chetu cha habari tutasema muadhibu aliyokudhulumu chochote kwa kusoma aya hii. Utashangaa na utastaajabu adhabu ambayo atakayokwenda kuipata mtu huyo. Lakini moja kwa moja sasa turudi tuingie katika kuweza kufanya utendaji. Je, nini ambacho tunachokwenda kukitumia katika hali ya kumuadhibu ambaye ametufanyia dhulma katika haki yetu? Tunakwenda kutumia kitu gani? Kitu ambacho tunachokwenda kukitumia, jambo la kwanza, ulamaa wanasema tusalli rakaataini, utaswali rakaa mbili, iwe ni nyakati za usiku, swali rakaa mbili. Kisha baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, hapo hapo ukiwa umekaa hapo, basi utafanya swalatu ala nabi ya Ibrahimia, li Ibrahimia. Kwa utafanya salatu Ibrahimia, yani utamswalia mtume kwa salatu Ibrahimia mara 33. Salatu Ibrahimia hii tunaita, inasomwa hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Naomba nirudie tena, maana hapa katikati nimeikoroga koroga. Inasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hapo utakuwa umeimaliza salatu al-Ibrahimiyya. Sasa basi, baada ya hapo akasema utatamka maneno haya: ya Jabbaru ya Qahharu khudh li haqqi. Sema maneno hayo mara ngapi? Mara 11. Ya Jabbaru ya Qahharu khudh li haqqi, ya Jabbaru ya Qahharu khudh li haqqi. Ukishamaliza mara 11 utataja jina la yule mtu aliyekudhulumu hapo mara 11 tena. Mara 11. Kisha baada ya hapo iqra'ul aya. Sasa ndipo utakwenda kuisoma aya hii. Utaanza kuisoma mara tatu, kisha utaweka nia zako. Hafu utairudia tena, utaisoma mara 13, kisha utaweka nia yako. Kisha utarudia tena, utasoma mara 33, halafu hapo utakuwa umemaliza. Ni aya gani ambayo tunayokwenda kuisoma? Ni aya hii ifuatayo, inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema faquti'a dabirul qaumi, faquti'a dabirul qaumi alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Narudia tena, faquti'a dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Aya hii utaisoma mara tatu. Aya hii utaisoma mara ya kwanza mara tatu, kisha utaweka nia. Utairudia tena mara 13, utaweka nia, utamalizia mara 33. Baada ya hapo sasa utasoma dua hii, utasema Allahumma inni aj'aluka nurihim wa a'udhu bika min shururihim. Hii utaisoma mara tatu. Narudia tena, inasema hivi: Allahumma inni aj'aluka nurihim wa a'udhu bika min shururihim. Utaisoma dua hii mara tatu. Kisha baada ya hapo soma Suratu Nasri maratan wahida, yani idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii idha jaa, yani Suratu Nasri, utaisoma mara tatu, thalathatu marra. Kisha baada ya hapo ulama wanasema Thumma nakhtim bisalati ala nabi bisighati librahimia, kisha utairudia kwa kumaliza na salatu ala nabii kwa ile ile sigha ya Ibrahimia, yani utamswalia mtume kwa kumalizia kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Hapo utakuwa umemaliza. Hapo sasa tulia. Dua hii utaisoma siku moja, kisha utairudia siku ya pili, kisha utairudia siku ya tatu. Alafu kaa tulia. Aliyekudhulumu wallahi na kuhakikishia atapata pigo ambalo hujalitegemea, na insha Allah ikiwezekana haki yako itarejea, lakini akiwa ameumia sana, umemwadhibu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini pia tunasema ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, usije ukayafanya haya isipokuwa kwa aliyekudhulumu kweli.